Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja alitembelea kijiji cha Kwa Mizaro katika kaunti ya Kilifi kufuatilia kufukuliwa kwa miili 34 kutoka kwenye makaburi ya halaiki yaliyohusishwa na imani potovu. Ziara yake ililenga kufuatilia kwa karibu maendeleo ya uchunguzi unaoendelea kuhusu tukio hilo ambalo limeibua maswali mengi kutoka kwa wananchi na jumuiya ya kimataifa. Katika ziara hiyo, Inspekta Kanja alikutana na viongozi wa usalama wa eneo hilo pamoja na maafisa wa upelelezi ili kuhakikisha kuwa taratibu zote za kisheria na za kibinadamu zimefuatwa katika mchakato wa kuchunguza vifo hivyo. Alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya vyombo vya usalama na wananchi katika kutoa taarifa zitakazosaidia kufanikisha uchunguzi huo.
From the word go, I said that we want to work as a team. We want to work as a multi-agency. We want to engage everybody, from intelligence collection, the community, the leadership of the communities, and everybody else. We working together, we can be able to overcome this.
Aidha, aliwahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa serikali imejipanga kikamilifu kukomesha mitandao ya kidini yenye misimamo mikali inayochangia matukio ya kihalifu kama haya. Alieleza kuwa uchunguzi utaendelea kwa kina na yeyote atakayepatikana na hatia atachukuliwa hatua kali za kisheria.
But you must also remember that this is also a very, very expansive area. It's a forested area. Chakama Ranch is over 50,000 acres of land. So it's a huge, expansive forested area. And for that reason, it needs all of us to come together so that we can be able to overcome that.
Serikali pia imeahidi kutoa msaada wa kisaikolojia kwa familia zilizopoteza wapendwa wao katika mkasa huo, huku miili zaidi ikitarajiwa kufukuliwa kadri shughuli hiyo inavyoendelea.
Tukio hili limeongeza shinikizo kwa serikali kufuatilia kwa karibu vikundi vya kidini visivyozingatia sheria. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, Kiambu County, majina yangu ni Lois Yekonyo.